Anaweza akanisaidia kusoma hapo. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 31 na fungu lile la 19. Biblia ina maneno machache yanayozungumza habari ya namna Musa alivyoelekezwa na Mungu.
Maandiko yanasema, basi sasa jiandikieni wimbo huu,
Ndiyo, jiandikieni wimbo huu,
uwafundishe wana wa Israeli,
halafu uwafundishe wana wa Israeli,
kawatie vinywani mwao,
kawatie vinywani mwao wimbo huu,
ili uwe shahidi kwangu wimbo huu
ili wimbo huu uweze kuwa shahidi
juu ya wana wa Israeli.
juu ya wana wa Israeli. Wakati mwingine nikaanza kufikiri kwamba hivi ni nini hasa kusudi la nyimbo? Ni nini? Mtu fulani hapa alinena kama utani, na najua aliangalia kwenye notebook yangu baadaye akasema hizi nyimbo ni dawa. Wote hapa tumekuja, kila mmoja ni mgonjwa, anahitaji dozi. Kama unahitaji dozi, basi pole. Kwa kweli hata mimi ni mgonjwa. Nyimbo tu zinanifikisha mahali pa kuona kwamba hiki kidonge kimeanza kuondoa maumivu fulani. Makusudi ya nyimbo ni kuleta kikolezo cha kurefusha maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Kama hujafanya utafiti, kafanya utafiti kwa waimbaji. Waimbaji huwa wanaishi maisha marefu kuliko wale ambao wanabaki wanaparangana na shughuli za kila siku, hawana kitu cha kujiliwaza.
Kweli.
Kama unahitaji kuishi siku nyingi, ingia kwenye kuimba. Bwana asifiwe. Sasa hata wakati mwingine nashangaa wale wanaohusika na uimbaji wanatembea na fomu, mchungaji jiunge na uimbaji.
Amina.
Kweli nisingehitaji kuambiwa kwa fomu, napaswa kujua tu kwamba nahitaji kuishi miaka mingi, ingia kwenye kuimba.
Amina.
Hata mimi na mpango wa kuzindua albamu yangu ya uimbaji, au nijaribu kuimba kidogo.
Karibu.
Nyimbo huwa zimekusudiwa ziweze kufungua akili, ni ufunguo wa akili ya mtu iweze kuamka, iweze kufanya nini? Kuamka. Inaamsha akili ya mtu, inakaa vizuri. Nyimbo zimekusudiwa ziweze kuwa ufunguo wa mawasiliano kati ya mwanadamu na mbingu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati fulani nilikuwa najaribu kuangalia katika Biblia, hivi kuna ushahidi wowote unaoweza ukaonyesha hata Yesu naye na wanafunzi wake walikuwa wanaimba? Kitabu cha Mathayo 26 nikasoma nikaanza kutafakari hapo. 26:30 nasemaje? Ndio.
Maandiko yanasema hivi, nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mzeituni.
Sasa hapa ilikuwa ni kwenye sherehe au sikukuu. Sikukuu gani? Ya Pasaka. Wamemaliza hiyo huduma, anasema wanahitimisha kwa kufanyaje? Kwa kuimba. Na walipomaliza kuimba, ndipo safari ikaanza ya kusogea waende sehemu nyingine. Hata hivyo, wakati mwingine najaribu kumwona Yesu naye anaimba pamoja na wanafunzi wake. Si nimesema hapa, yaani wakianza kuimba mtu mmoja wote tunaimba. Ni kweli si kweli? Kwa hiyo na Yesu naye alikuwa ni mwimbaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio. Kusudi la nyimbo huwa ni kuelimisha, huwa ni kuleta ukumbusho, huwa ni kuleta maonyo, huwa ni kuleta makemeo, huwa ni kuleta maelekezo. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini napenda nikwambie, nyimbo ni maombi, nyimbo ni ahadi, nyimbo ni nadhiri, nyimbo ni viapo, nyimbo ni maagano. Na nani? Na Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amina.
Nyimbo huwa zimekusudiwa kujaza baraka na utukufu.